Na nimeona waziri wake anaitwa Aden Duale wiki hii akiwa kule Mandera, akiwa pale Mandera, kwa sababu amekuwa katika hii serikali ya Kasongo, kila wakiamka wanaangalia mtu anaitwa ndugu yangu anaitwa Riggy G. Ametukana Riggy G, akamwambia akasema ati Riggy G ni mkabila, na kama anataka aende akaangalie mkabila mwenzake Uhuru Kenyatta. Nataka kumwambia Aden Duale, Aden Duale, ukaita jamii ya Wakikuyu fisi. Wewe Aden Duale, wewe Aden Duale, nataka kuonya nikiwa hapa Nanyuki leo, hii jamii ambayo ndio inakuweka pale Nairobi pale unaishi, si watu wa kuchezea. Hawa ndio wamefanya hiyo kazi unakulia ukuwe naye. Hii jamii ndio imeingiza mtu anaitwa William Ruto kwa kiti ya urais. Kwa hivyo wewe Aden Duale, wakati unasimama mbele mchana unatukana jamii, unasema jamii ni fisi, unamtukana Rigathi, alafu unamwakilisha unasema ati akatafute mkabila mwenzake Uhuru Kenyatta. Aden Duale, Uhuru Kenyatta alikufanya wewe ukawa majority leader katika bunge la taifa. Wakati ule bora wewe hatukusikia ukisema kwamba umepatiwa kazi na mkabila. Wewe Duale, tunataka kukuonya, Uhuru Kenyatta sio wa rika yako. Na Aden Duale, tunajua historia yako. Wakati kichwa yako inaruka, tulikuona ukisema ati Uhuru akikwambia uruke kutoka KICC utaruka. Sasa kichwa imebadilika, unaanza kuita Uhuru Kenyatta mkabila. Mtu alikupatia kazi kurokota wewe na kura 6,000 akakufanya majority leader. Aibu si aibu? Wewe mtu furushe ama tusifurushe? Waende pamoja na Kasongo. Aden Duale, nakupa tahadhari. Na mimi nataka kutangaza hii kamati ya NCIC, kwa sababu amesema ati wanamuita Duale aende akamhoji. Hiyo sarakasi mnataka kufanyisha Wakenya, tumechoka naye. Sisi katika uongozi wa upinzani sasa, tukiitika hatamu za uongozi, nyinyi NCIC, kama hamtakuwa mmefanyia Duale jambo lolote, hata nyinyi mtaenda nyumbani na Kasongo. Na tumwambie Kasongo, hii mambo ya kurokota vijana, sijui hapa Nanyuki mnajua kijana mmoja mwingine mrefu, siku hizi hata tumbo imekuwa kubwa. Nimeona juzi akijaribu ndege inakataa kuruka. Kijana nilirokota mimi mwenyewe. Nilirokota ambaye alikuwa ameshindwa kupata kiti, anaitwa Ruku. Ati anasema ati yeye atapasua mlima. Tumwambie Ruku namna gani? Tumwambie sisi tutapasua hiyo tumbo lake. Tutapasua hilo tumbo lake na tumwambie Ruku, kula hii marupurupu unapewa na Kasongo. Weta ayago roiteki. Ayago roiteki ucio. Si mnajua hivyo? Tondu arĩa marĩaga irio anoru rĩ, nĩ Asudi na Faruk na Murkomen. Aya andũ ta Ruku marĩaga roiteki. Nĩ ũhoro wa ma? Rĩu warĩa roiteki rĩ, ũtige gũka gũtũtahĩkĩra gũkũ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ. Gĩkĩ kĩrĩma, gĩkĩ kĩrĩma, gĩkĩ kĩrĩma gĩtingĩatũka na nĩ kĩmwe. Na sisi tunasema hivi, katika hii mlima kile kitu tunajua ni kwamba mtu ambaye anaitwa William Kipchirchir Arap Ruto anaenda nyumbani. Hao vibaraka wake wote wataenda nyumbani pamoja naye.